Bana, hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimetamatika. Malawi, Young Africans amekubali kipigo chembamba cha bao 1-0. Young Africans ametoka uwanjani amelowa kweli kweli, macho chini, kichwa chini, watu wananungunika nungunika, redio hazijazimwa zinanong'ona nong'ona, kunani shida ni nini? Mpira bwana na matokeo matatu: kufungwa, kushinda pamoja na kutoa sare ama draw. Dominic Salamba, kuvizuri bro, uzima upo na haulalamiki.
Mimi niko vizuri kabisa. Namshukuru Mungu niko salama kabisa.
Ndiyo, ni dakika 90 dume kweli kweli kwa Young Africans ama nini hasa ambacho kimewafelisha?
Ukisema dakika 90 dume kwa Young Africans utakuwa unawapatia credit kwenye kitu ambacho hawakustahili kupata credit.
Kwa maana
Kuna yani, ukisema dakika 90 dume manake utakuwa unawapatia credit katika mechi ambayo hawakustahili kupata credit.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu unapozungumzia Silver Striker ni miongoni mwa timu ndogo na dhaifu ukikompea na klabu ya Yanga kwa maana ya ukubwa, experience yake, lakini pia hata ni ubora wa kikosi kwa mtu mmoja mmoja.
Na klabu ya Yanga, okay.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni Yanga it must win game.
Ndiyo. Okay.
Yaani Silver Striker angepoteza magoli mawili, magoli matatu ingekuwa sio story. Kwa hiyo Yanga anapofungwa Afrika inashangaa, na katika mechi ya leo hii hawakuwa bora, hawakudeserve kupata hata sare, na Yanga wamecheza vibaya, na taratibu Yanga anaanza kupoteza mvuto ambao ameutengeneza katika miaka 4 iliyopita.
Okay.
Yaani ule mvuto ambao watu walikuwa wanafanya waweze kuiangalia Yanga na kuweza kuona matamanio yao unaanza kupotea taratibu.
Ndiyo.
Timu ni kama vile inaanza upya. Hakuna tofauti yote kati ya Yanga na Simba kwa sasa, kwa maana kwamba wote wameingia kwenye kundi la kutengeneza timu.
Okay.
Timu inashindwa kutengeneza mashambulizi, timu inashindwa kupiga pasi, inakosa utulivu, huwezi kuona build up ikiweza kuonekana kwenye timu, maeneo yote hayawezi kuonekana, katikati timu inapotea, eneo la kiungo, ushambuliaji, kila mmoja anacheza kwa uwezo wake, uone watu wakienda katika mtindo unaofanana.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi wamepoteana, na leo hii ilikuwa tu ni mechi kati ya Silver Striker na wachezaji wa Yanga ambao walikuwa hawapo katika mfumo, hawapo katika fomu. Huwezi kujua leo Yanga alikuwa anataka kuachieve nini. Aidha alikuwa anakwenda kujilinda au kwenda kushambulia au apate matokeo.
Bwana Dominic Salamba, hapo hapo nataka tukazie msumari. Mengi yalikuwa yanazungumzwa, Yanga haichezi vizuri inapata matokeo. Wadau walikuwa wanazungumza ya kwamba timu ikiwa haichezi vizuri na inapata matokeo, tafsiri yake inatambia ukubwa wake na ule ubora wa zamani. Kuna nyakati pia hivyo hivyo haichezi vizuri itakosa matokeo, kwa maana itaanza kupata sare labda ya mfanano, kisha suruhu, baada ya hapo itakuwa inaruhusu mabao kwa sababu tu haichezi vizuri. Ndicho ambacho kimetokea. Yanga wamekwenda kwa series nzuri kweli kweli, wanapata matokeo, hawachezi vizuri, wakaanza kupata suruhu, sare, hatimaye leo wameruhusu wavu wao kutikiswa, na ni kwa mara ya kwanza kwa miaka hivi karibuni Young Africans kucheza nje ardhi ya Tanzania kukubali kipigo na nyavu zao pia kutikisika. Mimi nataka sababu ya msingi hasa tukiutazama tu mchezo huu wa leo. Je, bado kilio kinabaki kuwa kwa kocha ndiyo sababu ama nini hasa ambacho kimesababisha Young Africans kukubali kipigo chembamba cha bao 1-0?
Nafikiri kama ambavyo nimeweza kuzungumza kwamba Yanga wameanza kupoteza ubora, kwa maana kwamba mwalimu nafikiri timu imemzidi uzito, timu ni kubwa kuliko kile ambacho wanacho, kwa sababu je, kuna wakati unaweza ukawa mbinu zako hazijafanikiwa, lakini unaweza kwenda kuamsha ile hali ya wachezaji.
Okay.
Yanga haichezi kama timu. Yanga ni kama timu ambayo ndio inaanza kukutana saa hizi, yaani kwamba ndio msimu huu wamemsajili Dani Mudathir Yahya, wamemsajili Maxi, wamemsajili Duke Abuya, wamemsajili, yaani timu nzima imesajiliwa katika msimu huu na timu imekosa kupata muda wa kutosha kufanya pre-season, wakati kitu ambacho si kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba mwalimu amefeli.
Okay.
Kwa maana moja kwa moja inabidi watu wachukue hatua za haraka, na hii tulianza kuizungumza mapema tokea ligi imeanza kwamba inatakiwa wafanye mabadiliko mwalimu, kwa sababu tayari mwalimu anaona kwamba timu imemzidi, na kama wataendelea kuwa nao basi taratibu wanakwenda kuuacha ufalme ambao walikuwa nao, kwa sababu tayari sasa hizi ukiangalia timu yao haivutii tena, haichezi kama timu kubwa.
Yeah.
Mpaka sasa ukiangalia huwezi kuona kama kuna nafasi ya kufika robo finali kwa leo hii, huwezi kuona kama nafasi ya kuchukua ubingwa, kwa sababu kwa mpira ambao mcheza maana yake hata kwa timu nyingi za ligi wanaweza kwenda kuwafikania na kuwafunga. Kwa kimsingi wamekubali kuanza upya, kwa jukumu lao, aidha waanze upya kabisa ili waweze tena kuitafuta misimu minne ijayo, au wafanye marekebisho ya haraka, kwa sababu bila hivyo naona kwamba kukiwa kuna alama nyekundu.
Okay.
Kifupi leo hii Hawakuwa bora katika maeneo yote ya kiwanja.
Ndio.
Hawakuwa bora kwa sababu ukiangalia unaweza ukasema kwamba Silver Strikers walikuwa ni wazuri, lakini walikuwa ni wazuri kutokana na madhaifu makubwa kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwenye eneo la kiungo bado ukimwangalia mtu kama Azizi Andambwile unaweza kusema kumwangalia katikati pale kwenye kiungo amekuwa akizungumzika, akisifika kutokana na ubora ambao uko nao, lakini pamoja na ubora alionao bado ni kijana mdogo, huwezi ukamgarantii kwamba amefika hatua ya kuchukua mikoba ya watu kama wakina Aucho bado. Maana ni kijana ambaye anatakiwa acheze huku akipata backup na watu wengine, na kuna baadhi ya mechi ambazo akatumia, lakini unaweza kusema kwamba tumekaa leo hii unaanza full mkoko unamtumia, kwa sababu kama leo hii alikuwa na madhaifu mengi kwenye sehemu ya kiungo, na siwezi kumlaumu kwa sababu kwa experience yake, kwa ukuaji wake ndio anaendelea kujifunza.
Yeah.
Ukiangalia eneo la ushambuliaji kila mmoja alikuwa ni kivyake.
Okay.
Ukimwangalia eneo ambalo alikuwa amekaa Andy Boyle yuko peke yake, Max anakimbia, ukimwangalia Dumbi anavyokimbia, ukimwangalia Israel Mwenda pasi hazifiki, wanapishana, mipira inarudi nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi ni kwamba timu imekosa kuwa na rhythm, timu imekosa kuwa na muunganiko, kwa hiyo timu imekwenda kuanza upya. Kwa hiyo nafikiri mpaka saizi ni kwamba mpaka saizi wanashindwa kupata kile ambacho walikuwa wanakitamani, na leo hii wamecheza vibaya na wamestahili kuweza kuadhibiwa, na pengine wangeweza kuadhibiwa hata magoli mawili au magoli matatu.
Baadhi ya wachezaji wamecheza kwenye kiwango ambacho hakiridhishi pia. Tuna connect dot pia kwa sababu tu ya mwalimu timu kumpalia imesababisha pia wachezaji wengine wasionekane, ama hii pia ni baadhi tu ya wachezaji labda kwa sababu walitumika sana.
Timu ikicheza vizuri ni timu ya mwalimu, anasifiwa mwalimu, na timu ikicheza vibaya ni timu ya mwalimu, analaumiwa mwalimu.
Yeah.
Na timu ikosa fitness huwezi kumlaumu mtu mwingine.
Okay.
Mwalimu ndio mwenye jukumu la mwisho, ndio anaandaa kikosi. Timu ikiwa haina pumzi ni mwalimu, ikiwa inakata moto ni mwalimu, ikiwa inapata majeraha ni mwalimu.
Yeah.
Kwa hiyo madhaifu yote ni ya mwalimu na mazuri yote ni ya mwalimu.
Ni ya mwalimu.
Kama ambavyo unaweza ukapokea mazuri, ndivyo ambavyo utachukua madhaifu, kwa sababu leo ukiniambia timu inakata moto au ichezi vizuri, sasa nani mwenye jukumu la kuweza kupandisha kiwango cha timu?
Madhaifu.
Ni mwalimu na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo utagundua kwamba aidha zile session zao katika uwanja wa mazoezi zimekuwa adhipiki na kufika katika ubora ambao watu walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Mwalimu Folz ameshindwa kwenye Yanga hii, na hata kama wataendelea kumng'ang'ania, basi kuna siku atawaangusha huku akiwa amewabeba.
Kwa muda huu mchache kweli kweli umebakia kwenye mchezo wa marejeano, lakini pia huenda Young Africans wanatamani hasa kuingia kwenye hatua ya makundi ili kutimiza malengo yao ya msimu huu. Unafikiri kwa muda huu mchache Young Africans wanaweza kufanya mabadiliko labda kwenye benchi la ufundi na wakafanya vyema na kutimiza malengo yao?
Yaani tunachokizungumzia si kwamba Yanga aweze akapata nafasi ya kucheza makundi. Bado anaweza akaja akasekiwa nyumbani akapata ushindi magoli mawili, magoli matatu na akaingia hatua ya makundi. Na hata leo hii ingewezekana angeweza kushinda magoli mawili, magoli matatu, bado sawa, bado analysis yangu ingebakia hii ninayoizungumza. Yaani sizungumzi kwamba Yanga hafanyi vizuri kwa sababu kapoteza goli 1-0. Nazungumza Yanga hafanyi vizuri kwa sababu haivutii na haionyeshi mpira ambao walikuwa nao. Kwa hiyo wakija Dar es Salaam wanaweza wakasekiwa wakapata magoli mawili, magoli matatu, lakini kwa aina hii ya uchezaji hawawezi kufika kokote kwa sababu ni mpira ambao ni kama timu inaanza kujipanga upya.
Yeah.
Kwa hiyo generally kwamba timu yao imepoteza mvuto na mwelekeo. Kwa hiyo lazima wachukue hatua za haraka.
Nani wa kuinusuru Young Africans kwenye kuchukua hizo hatua za haraka na kufanya vyema hasa kwenye mashindano kadha wa kadha yakiwemo ligi kuu ya soka Tanzania bara na kimataifa, ambapo ndipo ambako wanatafuta umaarufu huko, lakini pia wanatafuta mafanikio makubwa huko?
Nafikiri kubwa ni kwa upande wa management. Wana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanachukua maamuzi magumu kulingana na mazingira yaliyopo, wasione aibu, waweze kumuondoa mwalimu, waanze upya. Kuna muda kabla kuingia makundi, timu iweze kupanga. Kuna walimu wengi wapo ambao wana uwezo mzuri na experience, wanaweza wakawachukua wakawasaidia. Kwa hiyo kuna kipindi lazima uchukue opinions za watu ambao wanaangalia kule ambako pengine wakati mwingine huwezi kukuona kama kiongozi kutoka majukumu ulionayo.
Yes. Mtazamo wa kawaida tu Young Africans tunaiona makundi ligi ya mabingwa Afrika msimu huu.
Of course ninaiona bado sioni kama Silver Striker ni tishio kwao. Na nikasema kwamba sioni kwamba wameshuka kiwango kwa sababu wamefungwa na Silver Striker. Nasema wameshuka kwa sababu hawachezi mpira ambao walikuwa wanaucheza. Nikasema kwamba wamecheza vibaya, lakini pia hawavutii kuweza kuangalia, na taratibu wanaanza kupoteza mvuto ambao walikuwa nao.
Bwana Dominic Salamba huyo umepata kumsikia namna ambavyo anaendelea kutusimulia kiufundi zaidi Young Africans jinsi ambavyo wamecheza kwenye dakika 90 hawakuwa vizuri mno, na hii imesababisha wao wakose hata kuweka mpira kwenye kimia, na mchezo umetamatika kwao kukubali kidude 1-0. Young Africans wametoka vichwa chini, na nikwambie tu ya kwamba bado mambo ni mazito kweli kweli kwa Young Africans. Taarifa zitakuja kukamilika vizuri pindi tu mchezo huu utakapopata kurejelewa tena katika mchezo Unaofuata Benjamin Mkapa. Je, Young Africans watatinga hatua inayofuata kwa maana hatua ya makundi, yani kupindua meza Benjamin Mkapa, ama shughuli bado itakuwa ngumu kweli kweli kwa wananchi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Ni maswali mazito ambayo Young Africans wenyewe watakuja kuwa na majibu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kabla hatujaendelea, pia wacha nikupatie taarifa njema kutokea Helabet. Je, unahitaji kampuni nzuri bora bomba na ya kisasa ambayo inakupatia maokoto ya kutosha pale tunapohitaji kubashiri? Basi Helabet ndio jibu lako, na hawa hawana mbambamba. Helabet wao bwana wanakupa kile kilichokuwa bora zaidi, kwa sababu unapohitaji tu kuwa mwanafamilia, yani unapohitaji tu kujiunga na wao utajiunga, alafu na wao pia watakupatia bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania pindi unapojisajili kwenye familia ya maokoto ya Helabet. Sasa ili ufanikiwe pale kwenye promo code yako inatakiwa uandike neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukishaandika hivyo bwana, utakuwa umepata nafasi ya kutengeneza maokoto mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Hii haijawahi kutokea, si Tanzania tu, popote pale, na wala haijawahi kutokea kwenye kampuni yoyote ile ya kubashiri. Mimi naitwa Cisco Dominic Salam, hapa amezungumza mengi na mazuri, na mimi sina la ziada. Tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea. Kongore kwako wewe ambaye umetuchagua na kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Nyuma ya kamera Director Vuma pamoja naye Steven Mapunda, na mimi sina la ziada. Wailalika, maasalam.